Huenda nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark, ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba.
Simba ni kubwa mno
Yani
Kuliko hizo timu za Ulaya.
timu za Denmark hizo.
Edo, kuna sitaki kumtaja lakini mtamjua nikisema.
Eh?
Alisema Simba ni dude kubwa.
Usimtaje.
Lakini alisema kwa Tanzania hapa.
Aka.
Kuliko timu za Denmark.
Sasa kama ni Denmark mbona anacheza meja?
Hivi unajua Wilshere jana ameenda Denmark eh?
Nani?
Jack Wilshere.
Sasa kwa nini Adebayor anachezea huko kama ndivyo?
Unajua huyo Adebayor, yaani sio kwamba alikwenda kule Denmark alafu ametolewa kwa mkopo. Yaani labda ni mchezaji ambaye amechukuliwa alafu ameachwa hapo hapo. Sijui umeelewa Mwanaidi eh? Kuna hiyo style kwamba tunamchukua alafu tunawaachieni nyinyi kwa mkopo, alafu at the end of the season tutamchukua mchezaji wetu. Ndicho ambacho kimetokea.
Ilianza na pre-season kabisa.
Sasa kuvunja mkataba wa mchezaji huyo na timu ya Denmark, Danish Crown, zile hela zao zinaitwa Corona. Lakini try again anatupiga kamba hapo.
Kwa nini?
Hapana. Alikuwa excited. Unajua alipaswa kuhojiwa masaa mawili baada ya mechi kumalizika.
Sio wakati ule ule mechi imeisha.
Unakuwa na miemko kweli kweli.
Sasa umepigwa kamba gani?
Nini ambacho hujaelewa Legendary? Hebu tuweke wazi hapa.
Vitu vingi kabisa. Yaani kwanza
Kama
Cha kwanza
kwa nature ya hiyo contract yake ashasajiliwa, ameachwa hapo kwa mkopo wa Denmark wanamtaka. Kwa hiyo kavunje mkataba Denmark ujue.
huyu bwana ameshaona kule Denmark pengine atakuwa mambo magumu, mambo ya kutoana kwa mikopo hataki.
Amesema atavunja benki.
Yeye anataka kuchezea klabu kubwa Afrika, miongoni mwa vilabu vikubwa Afrika, Simba.
Kaachwa hapo hapo, ashachukuliwa kaachwa hapo hapo, watamchukua mwishoni mwa msimu. Sio kwamba ameenda Denmark akarudi.
Kinachozungumza mikataba kwamba yeye ana nafasi gani kwenye mkataba wake ya yeye kusema kwamba bana, mimi nachagua kwenda Simba.
Yani kuvunja mkataba kule. Kuvunja benki kwanza amesema hapo inabidi amshawishi Mo atoke kwa nani zile michezo.
Inavunjwa benki kwanza. Sasa ukitaka kujua Simba noma kwenye masuala ya usajili, yule bwana aje kwa Mkapa hapo afu auwashe tena.
wa anabaki hapa hapa, hutajua hela imetokea wapi.
Anabaki hapa hapa kabla hata michuano haijaisha.
Kama Chikwende
Kuna wachezaji kama wawili mimi nimeona tu wa makundi ambao wamecheza na Simba, unawaangalia afu unasema da, ndio ule utaratibu wetu, hawarudi, wanabakia hapo hapo. Kuna yule namba 10 wa ASEC Aziz ambaye alifunga ile goli.
Ndio Aziz ya.
Yeah, kwa sababu yule pia alikulia kwenye academy ya Rayo Vallecano ya kule nchini Hispania. Mmoja wa viungo washambuliaji wazuri sana. Kwa hiyo mwangalia yule alafu unasema hapa kuna kiungo mshambuliaji tena kwenye namba 10 pale. Of course Simba saizi wana Chama. Lakini tunasemaga siku zote the more the merrier. Yaani ukiona wengi zaidi ndio burudani zaidi. Well, hapo kama wanasema kwa sababu ana mkataba, kwa hiyo anataka kuvunja hiyo benki. Unataka kucompete na vilabu vikubwa kama wewe barani Afrika by the best players. Lazima uwe pia na wachezaji wengi ambao ni hodari. Kwa hiyo itakuwa ni statement kwa Simba. Wengi watakuwa wanasubiri, okay, make hiyo statement, kwa sababu kwa jinsi alivyocheza katika hizo mechi zote mbili, nafikiri hawatakuwa tu Simba peke yao ambao wanamtolea macho. Kwa hiyo kutakuwa pia na ushindani.
hata Berkane hao.
Kwa hiyo unataka kutuma ujumbe kwamba upo hapo na unataka kubaki na unataka kucompete dhidi ya big boys kama ule wimbo, basi make hiyo statement kwamba mimi namsajili huyu, unavunja hiyo benki unamsajili, kwa sababu unahitaji best player ili kucompete. Kocha peke yake hatoshi. Watu wengi huwa wanaamini makocha ni magicians, wale watu wa maajabu. Hakuna kocha yoyote mzuri anahitaji pia vitendea kazi ambavyo ni bora zaidi.
Na labda tu kwamba kwa kile ambacho nimesema majuzi, inawezekana mmoja kati ya Mugalu, Boko na Kagere akawa dropped mwishoni mwa msimu. Kupisha striker jingine Simba, kwa sababu hawezi akaja mwingine wakawa wanne. Kwa maana ya real striker hawezi.
Na nafikiri pembeni ya uwanja kama watafanikiwa kuvunja hiyo benki na kumsajili, kuna wengine ambao wanacheza pembeni ya uwanja watakuwa na hofu kwamba nafasi inakuwa vipi, kwa sababu Simba wana wachezaji wasiopungua kama wanne pembeni ya uwanja: Banda, Sakho, Mhilu,
Lakini hivi unajua
Yeah.
Jimson, Kibu.
Kibu Dennis.
Try Again ametutoa kwenye reli. Sasa hivi
Yaani umerudi tena kwa try again.
Legendary.
tulipaswa kuzungumza. Unajua amefunika ushindi wa nani, sare ya Simba ambayo ni muhimu sana.
I said.
Sasa tunazungumzia usajili ambao ni bado sana. Sasa hivi
Nikwambia kwa sababu gani Edo? Simba unajua wana uchungu mwingi sana. Kwa sababu sikia nikwambie, Simba ameondoka Chama pao wanamhitaji.
amerudi.
Simba Kaondoka Miquissone unamhitaji. Hiyo tu kwa sababu watu wana pochi nene. Sijui unaelewa? Watu wana pesa, wamekuja wameweka hela kwa mchezaji na timu wameondoka. Kwa hiyo nao kuna wakati wanapaswa kufanya hivyo kama wanataka ku play with the big boys.
Ya,
Ahmed,
nafikiri maswali yata impress mi baadaye of course, Zimbwe mi mwanangu sana. Nitaongea naye kwenye simu.
Ila mpe pole.
Akwambie shughuli yake.
Ila mpe pole.
Nitaongea naye kwenye simu, nitamwambia, nitamuuliza what is like kucheza naye.
Jasho lilimtoka.
Yaani wewe ulikuwa unaonaje?
Against, yeah.
Kwa sababu kuna muda niliona Zimbwe alirudi katika ile, ni kama vile kwenye kitabu chake ana notes fulani hivi za kucheza na watu wenye kasi.
Yeah.
Kuna muda nilikuwa nafikiri ataenda kupekua tena lile daftari lake lile kwenye notes zake.
angalia alivyokuwa anakimbizwa na Tuisila kwanza.
Alikuwa anafanya nini? Kuna action moja niliiona kipindi cha pili nikaona okay, Zimbwe sasa zile notes kazipata. Yule Adebayor alikuwa tayari kama ameugusa mpira anataka kuondoka, Zimbwe akafanya tackling. Na ile ndio inakuwaga silaha yake kubwa sana Zimbwe, kufanya tackling kwa watu wenye kasi, kuwa close, usimpe distance kubwa, kwa sababu akiugonga hapa na kule. Na nafikiri hizo notes alizianzisha katika mechi ilikuwa sijui kama sio kuwania kucheza AFCON, basi ilikuwa ni CHAN, tulicheza na wale watu wa Libya wale. Kulikuwa na winga mmoja anatokea kulia.
Anamfukuza Morocco alafu anaishia njiani. Anaacha kumfukuza. Umeona ile clip?
Sijaiona hiyo.
Anamfukuza Jesus hivi, Jesus anakwenda kwa kasi. Ile mechi ya Isaka alafu Zimbwe akaenda
Ya, nafikiri ndo silaha yake kubwa, kufanya tackling, kuwa close, fanya tackling.
ya kitu cha msingi.
Anapatia sana.
Na alianza kufanya
Ya, na alianza kufanya hivyo, akaona huyu lazima nianze kufanya hivi.
Unajua kitu cha msingi kwa nini Zimbwe labda Shomari wapo hivyo, tofauti wana gap kubwa na wachezaji wengine. Hizi mechi zinawasaidia sana.
Sana.
uzoefu.
Yaani wanakutana na misukosuko mingi sana. Kwa hiyo hata ukija kwenye ligi ndio maana unakuta wana dominate kwa sababu ya kama hivi.
Kwanza nikuambie tu ambapo alikuwa anacheza Shomari Kapombe kipindi cha pili, ule upande wa kulia, mzee wangu unadunda ule upande. Lakini alipokuwa anapita kama vile kuna lami, yani kweupe, pagumu kweli kweli.
Mpira ya da.
Alionyesha kiwango kizuri sana.
Nafikiri kamera zikivuta hivi uwanja zaidi ndio
Kwa karibu unaona.
Unaona jinsi ambavyo ulivyo.
unaona uwanja, ndio maana yani hakuna timu yoyote, si Simba si Gendarmerie, ambao walikuwa wanaweza kupiga pasi sana chini, mpira unadunda dunda.
Bwana sawa sawa, basi tuzungumze yale Edo ambayo anayataka. Msimamo Simba anaongoza. Yes, kinara wa kundi D katika kombe la shirikisho barani Afrika akiwa amejikusanyia pointi 4, lakini usisahau kwamba Simba ndio timu ambayo imefungwa magoli machache kuliko yote. Berkane wenyewe washawekwa magoli 6.
6
Mechi ya kwanza walifungwa 3, mechi ya pili wamefungwa 3. Licha ya wao kufunga magoli 6 pia. Kwa hiyo kwenye goal difference pale tunaweka 0.
0.
Ukienda kwa upande wa Gendarmerie Nationale nao wamefungwa magoli 6.
Yeah.
Matano wakafungwa na Simba goli 1, na wao tayari wamefunga magoli 4.
1 magoli kwa negative 2.
Yes, Simba wao wamefunga magoli 4. Mechi ya kwanza walifunga magoli 3. Yes, na wameruhusu kufungwa magoli 2.
Wameruhusu kwa na positive 2.
Kwa na positive 2. Ni nzuri.
Aseki
ASEC wao walipoteza mechi kwa magoli 3-1.
3.